Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira mkoa wa Morogoro, MORUWASA, imetoa ufafanuzi kuhusiana na mgao wa maji unaoendelea hivi sasa katika maeneo mbalimbali ya manispaa Morogoro. Mkurugenzi wa MORUWASA Mhandisi Tamim Katakweba amesema kuwa mgao huo wa maji umesababishwa na kukauka kwa vyanzo vya maji kulikosababishwa na mabadiliko ya tabia nchi pamoja na hali ya hewa, ambapo kumepunguza uzalishaji wa maji kutoka lita milioni 41 hadi milioni 37 kwa siku.
Nikiri kwamba tunaendelea kutoa huduma kwa mgao kwenye baadhi ya maeneo, na niwaambie kwamba mabadiliko yoyote mnayoyaona na ukuaji wa mji, watu wote hawa wanataka maji. Tunazalisha maji lita milioni 41, lakini kwa sasa zimepungua. Tukijitahidi sana tunazalisha mpaka milioni 37. Wakati huu kutokana na hali ya mito yetu na mabadiliko ya tabia nchi, mito karibia yote imekauka, na kwa kiasi kikubwa tunategemea bwawa la Mindu, na hata mito inaingiza maji ndani ya bwawa la Mindu nayo imekauka. Sasa kipindi hiki tunapata ugumu namna ya kusambaza haya maji ikiwa tunategemea chanzo kikuu hicho cha Mindu ambacho kinapeleka maji katika mtambo wetu wa Mafiga ambapo tuko hapa. Sasa tunasema kwamba wananchi wanapaswa kuelewa na kwa kawaida eneo hasa la Kihonda na Mkundi wanapaswa kupata maji siku ya Jumapili na angalau sio chini ya masaa 12, na tunafanya hivyo hata maeneo mengine kutokana na sababu hiyo niliyoitaja kwamba chanzo pekee kinachotegemewa hasa kipindi hiki cha kiangazi ni bwawa la Mindu.
Wakizungumzia upatikanaji wa maji, baadhi ya wakazi wa mtaa wa Kilongo B manispaa Morogoro wameishukuru serikali kwa kuwafikishia huduma hiyo kwa ukaribu, kwa kuwa hapo awali walikuwa wakinunua dumu moja kwa shilingi 500, lakini kwa sasa wananunua maji kwa shilingi 50.
Kwa majina naitwa Mary Michael Mwezegule. Kwa kweli tunamshukuru Mungu tumepata maji Mkundi. Tumekuwa tukinunua dumu shilingi 500 kwa hawa wanaoleta kwenye boza. Maji ya chumvi tumekuwa tukichota ya visima shilingi 100 dumu. Na pia wenye hali ya chini maji safi kwa 500 tulikuwa tunashindwa, tunakunywa maji ya chumvi. Lakini tunashukuru serikali imetuletea bomba kama hivi, maji yanatoka. Kwa kweli tunashukuru sana. Na hivi mabomba yakawa yanaleta changamoto ya kutotoa maji kwa sababu yalikuwa yanapasuka pasuka, lakini serikali imefanya jitihada ya kutengeneza. Kama unavyoona watu wamekubali kufika mahali hapa kujua maji yanatoka. Kiujumla serikali tunaishukuru, imetutua ndoo za maji chumvi na maji ya maboza 500, tusio na mishahara wala kazi. 500 ilikuwa inatushinda kuoga maji ya chumvi, kunywa maji ya chumvi, kufua. Tukifua nguo umenunua shilingi 20,000 inapauka siku mbili, hata ukipaka mafuta huonekani.
Hali ya mwanzo, mimi hapa nina miaka 14. Hali ya mwanzo tulikuwa tunanunua maji ambayo hayastahili kiukweli. Wengine wanatuletea kutoka mtoni, bado tunauziwa ndoo 400, 500. Maradhi yalikuwa yanatuandama sana kwa ajili ya hayo maji ambayo sio salama. Lakini kwa sasa hivi tunashukuru maji ambayo haya tumeletewa, ila cha kujazia ni kwamba sisi wananchi tuko ni wengi, hivi vizimba viko ni vichache. Watu wanapokuja asubuhi, wengine wanaamka saa 7 usiku kuja kuweka foleni, wanaacha wanaume zao, wanaacha watoto. Kwa hiyo pia ndani kwa mme na mke usalama haupo, watu washaanza kuumana umana. Kwa ajili ya hilo pia tunaomba watuongezee siku za kuchota maji, angalau hata kwa wiki tuchote mara mbili, itasaidia ule msongamano, kwa sababu maji saa nyingine yanafunguliwa saa 7, saa nyingine saa 3, inafika saa 4 maji yamekatika, hamna. Kwa hiyo wengine wengi wanakosa hata hayo maji hawayapati.
Katika hatua nyingine, Mhandisi Katakweba amesema tayari serikali imetoa fedha kiasi cha shilingi bilioni 185 kwa ajili ya kuboresha huduma ya maji katika mji wa Morogoro, ikiwemo kuongeza ukubwa wa bwawa la Mindu ambalo kwa sasa lina uwezo wa kuhifadhi maji lita milioni 11.3, huku pia wakiendelea kufanya utafiti wa vyanzo vingine vya maji yanayopatikana chini ya ardhi, ambapo kwa sasa utafiti huo unaendelea katika eneo la Wamidakawa wilayani Mvomero.
Lakini hali hii itaendelea mpaka lini?
Wakati tunaomba wananchi wawe na subira, tayari serikali ya awamu ya sita imeshaiona hii changamoto, na Mheshimiwa Rais alikuwa hapa mwezi wa 8 alisema tunamdai maji, na ametoa commitment ya bilioni 185 za kuboresha huduma. Na katika fedha hizo tumeangalia hasa kuongeza vyanzo vya maji. Kutokana na mabadiliko ya tabia nchi, tunakwenda kunyanyua bwawa la Mindu kuliongeza uwezo wake. Kwa sasa lina uwezo wa kuhifadhi maji lita milioni 11.3 ambayo ndio tunayotumia mpaka sasa. Kama ambavyo mngeweza kuona mito mingi haitiririshi maji kipindi hiki cha kiangazi, lakini tutakapolinyanyua bwawa lile tunatarajia kuhifadhi maji lita bilioni 22.8, mara mbili ya uwezo wake wa sasa, na hapo tutaweza kuhudumia kufikia mahitaji ya maji ambayo yanakadiriwa kuwa lita milioni 81 kwa siku. Lakini sambamba na hilo, ikiwa ni hatua ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, tumeendelea na kutafiti vyanzo chini ya ardhi, na mara nyingi tumekuwa tunazungumza kwamba tunayo changamoto ya maji chini ya ardhi kwa Morogoro, hasa ubora wake, lakini tunashukuru vipimo vimeonyesha eneo la Dakawa, kata ya Mvomero, kuna reserve kubwa ya maji kwenye mita kuanzia 270 mpaka 300, na ni wataarifu kwamba hiyo habari njema, tumeanza kuchimba visima virefu vya kwanza katika mkoa wa Morogoro wenye mita 300, na mpaka hii leo ninavyozungumza tumefikia mita 180 kati ya hizo 300.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, subscribe Moka Media, kisha bonyeza alama ya kengele kuruhusu notifications. Usisahau kulike, kushare na comment kwa ajili ya taarifa zaidi. Moka Media.